Mguu na miaka ngapi imekutesa zaidi?
Miaka karibia 4.
Miaka 4. Umefanya operation ngapi?
Sasa hivi nikirudia tena inakuwa Sasa hivi nikirudia inakuwa 11.
Ongea kwa sauti. 11 operation na mguu hauponi.
Ndio.
Nakumbuka kuna binti mwaka jana alikuja ambaye alikuwa na kansa ya mguu na umefanyia operation ikashindikana. Unajua chanzo chako?
Hapana.
Unajua chanzo chako kinatokea kijijini.
Ndio.
Si kama naongea unanielewa?
Nakuelewa.
Chanzo chako kinatokea kijijini,
Ndio.
eneo ambalo Mungu analichukua mpaka eneo ambalo unaenda bonde kidogo, karibuni unafika, naona ukitoka barabara kubwa ambayo inaenda, alafu unaingia mkono wa kulia.
Ndio. Ndio.
Ni kweli kama ni unasema, kama ni ndio unasema ndio,
Ndio.
unaingia mkono wa kulia.
Ndio.
Then nikaona nyumba yenu ikiwa imezingirwa na migomba.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo? Alafu ndani ya hiyo nyumba nikaona nyumba mpya ambayo ilikuwa inajengwa.
Ni kweli.
Hii nyumba ni ya nani?
Ndio. Ni ya kwangu.
Ni ya kwako.
Ndio.
Baada ya kujenga nyumba matatizo yakaanza kwako.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Na sasa hii naona umeshikata tamaa kabisa.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Nyumba umejenga mwaka gani?
Jenga 2022.
Kuna mtu ni mbaba namuona kwenye ulimwengu wa roho, na huyu mbaba ndo chanzo cha uharibifu wa maisha yako. Songea hapa. Nani, kuna bato gani baina yako ndugu yako? Kuna mtu ni wa kiume ambaye yuko kijijini kwenu, na huyu mtu ni chanzo cha matatizo ya kijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamkumbuka?
Hapana baba.
Unamkumbuka? Ni mtu wenu wa karibu, ni mtu wenu wa karibu, umfahamu.
Hapana baba. Ndio baba, simfahamu. Ndio.
I don't know, ni kama family, ni kama mtu ambaye yuko ndani ya ukoo.
Ndio baba.
Umemkumbuka?
Hapana baba.
Hamkumbuki? Kwa sababu nimefika bomani kwenu, nilipofika bomani kwenu nikaona huyu mtu anayeketi.
Hapana.
I don't know kama mna baba wakubwa wadogo ngapi?
Okay, ni baba mkubwa ambaye hana meno.
Hana meno, si ndio?
Ndio. Ndio.
Baba mkubwa ambaye hana meno.
Ndio.
Kulikuwa na ushindani baina yenu na baba mdogo, baba mkubwa Dono, na anakaa kwenu hapa.
Ndio. Yes.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Na Mungu ananieleza kwamba, ananiambia prophet, hii ni chanzo cha matatizo kijana.
Tusaidie baba.
Alijenga nyumba mwaka gani?
Ni kama 2020, 21 au 22.
21.
Yeah.
Wakati hapo kuna vita baina yenu na baba mdogo, si ndio?
Ndio, ni kweli.
I don't know, baba mdogo, baba mkubwa.
Ndio, ipo migogoro.
Ni mgogoro.
Ndio.
Hiki kinachomtesa na mguu wake uponi, chanzo ni kwamba wivu, jealous, ndio inamtesa huyu hapa.
Ni kweli. Ndio baba.
Kwa sababu ninaona spidi kubwa ya maisha miaka ya nyuma iliyopita.
Ndio.
Ninaona mwaka 2019 akiwa ameanza kufanikiwa. Ni kweli ama ni uongo?
Ndio. Ni kweli kabisa.
Na alikuwa vizuri kiuchumi. Ni kweli ama ni uongo kijana?
Kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Mwaka 2019 naona maisha yake yalikuwa mazuri sana. But 20 ndio hiyo hali ikaanza kutokea. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli baba.
Na kuanzia hapo baba mdogo ndio chanzo cha hii changamoto ambayo iko. Kwa sababu nafika kwa baba mdogo, naona dono kama mti, I don't know, una majani kama huo mti hapa, I don't know kama ni mti wa mparachichi, I don't know. Sijui.
Ukiwa unatoka kuna kwa baba mdogo, kuna mtu wa mparachichi afu kuna kwa baba mwingine.
Kwa baba mwingine, si ndio?
Ni baba wakubwa wawili.
Baba mkubwa, lakini kuna mti wa mparachichi ukitoka kwenu.
Kuna mtu wa mparachichi.
Kuna mti wa mparachichi.
Ndio.
Ndio uende mbele kidogo ndio upande uende kwake, si ndio?
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ndio chanzo cha kijana hapa. Lakini from now natangaza kama Mungu aishivyo, huyu kijana amelia sana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Unatamani kwa sababu mguu wako hujafunga, unatamani kwenda kufanya operation, na wakati operation umeshasema hutaki kufanya.
Ndio.
Unafanyaje?
Nataka nikarudie operesheni
Operation hii itakuwa ni ya mwisho na Mungu anaenda kukuponya.
Amen.
Operation hii ni operation ya mwisho na utakaa sawa sawa na Mungu amekufungua.
ya mwisho. Ya.